Kutokana na mvua ambazo zinanyesha zimekata mawasiliano ya barabara, yani imebomoka, hatimaye kusababisha mawasiliano kukatika, magari yanasumbuka. Kuna uwezekano mkubwa gari linaweza likaingia hapa saa 2 na kutoka ni usiku.
Sasa wameacha kupita kwenye nani, barabara imeharibika, wameingia kwenye mahindi, wamevunjavunja mahindi ovyo, wameharibu mahindi. Na haya mahindi mimi nililima kwa ajili ya kutegemea kulisha watoto wangu.
Na ukipita kwenye mitaa huko mpaka sasa hivi tukitaka kuingiza kwenye mitaa huko bado tumeathiriwa, watu wamevunja mahindi kwa sababu watu wanapita na mizigo na pikipiki. Kwa watu wa mahindi yao, yani mtu anaingia kwenye mahindi tu makusudi. Na ukipita kwenye mitaa huko mpaka sasa hivi tukitaka kuingiza kwenye mitaa huko bado tumeathiriwa, watu wamevunja mahindi kwa sababu watu wanapita na mizigo na pikipiki. Kwa watu wa mahindi yao, yani mtu anaingia kwenye mahindi tu makusudi.
Mawasiliano yamekatika ya barabara kulingana na hizi mvua zinazoendelea kunyesha kwa saizi, na mahusiano kabisa kweli hayapo. Manake hata wananchi wanaofanya shughuli kwenye kata ya Chiwezi, yani mtaa jirani na mtaa jirani, mahusiano yalikatika kabisa. Kata ya Chiwezi tuna mitaa mitano. Katika mitaa mitano tunapata huduma ya afya kwenye zahanati ya Chiwezi. Kwa hiyo kuna wagonjwa ambao wanaweza kazidiwa kwenye ile zahanati, lakini tukashindwa kumuokoa kulingana na mawasiliano ya barabara kukatika.
Barabara ya Chapwa Chindi ina mkandarasi na mkandarasi mwenyewe anaitwa CRS Company Limited wa Mbozi. Yeye anaendelea na utekelezaji wa ile barabara. Kwa sasa kazi anayoendelea nao ni kujenga structure, na sehemu ambayo imekatika ni mojawapo katika hizo sehemu ambazo anatakiwa kujenga, pamoja na sehemu zingine zilizopo katika barabara ile ambazo mnaziona maji yamekata, na ashapeleka kalavati baadhi ya maeneo, na hata hiyo sehemu ambayo imekatika kuna kalavati kama mmeziona pale pembeni. Kwa hiyo kilichobaki sasa hivi ni kuleta matirio mengine kwa maana ya kokoto, mchanga pamoja na simenti ili kazi ianze mara moja. Na tumeshamwagiza na tumekwenda naye huko site, ameona na yeye. Kwa kesho atakuwepo site anaendelea na hiyo kazi.